إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أدخل بها كبري، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله وعظمة جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الأعلم الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuchukue fursa hii tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ambayo ametuneemesha, wa hiya ni'matul udhma, ni'matul Islam. Ni neema kubwa, ni neema ya Uislamu. Islamina al-azima allamana kulla shay'in. Uislamu umetufundisha kila kitu. Qad allamana kaifa nadkhulu al-hammam wa kaifa nakhruju minha, hata tutaingiaje uwani, tutatoka vipi, Uislamu umetufundisha. Wa allamana kaifa nanam wa kaifa nastayqidh, hata tutalala vipi na vipi tutaamka. Lakini pia umetufundisha hata tukiwa na magonjwa vipi tutakabili hali zetu. Kwa hiyo ukisikia mutabaa, kumfuata Mtume fi suratihi wa siratihi wa sariratihi, tutamfuata Mtume katika muonekano aliokuwa nao, katika mwendo wake na hata ule ukereketwa wake. Na asunani nabiyuna, suna zake Mtume tunazifuata qauliyan wa amaliyan wa tikraliya, alivyotenda, alivyoagiza na hata sahaba zake walivyotenda, kwa sababu kana hayatu Rasulullah mahabuban inda Allah, ilikuwa uhai wa Mtume Mungu akiupenda na akamwamini kila anachofanya ni wahi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na yeye akawaamini sahabaze, hata baadhi wao wakitenda kitu pia ni wahi. Alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, pia khulafau rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali radhiyallahu ta'ala anhum wa ardahum, pia wakikitenda kitu pia ni shakwa ni sunna. Dini walikuwa mutamassikuna liddin, adhu alaiha bin nawajiz, wakishikilia dini hawana maskhara katika dini. Hata Sayyidina Abu Bakar alishawahi kusema ayanqusu din wa ana hai, dini ipate upungufu na mimi niko hai, siwezi kukubali. Ndio maana tukaelezwa Abu Bakar ni siddiqi kalghaithi hinama waqa yanfa, ama yeye ni kama mvua katika hii dini, na popote itakaponyesha italeta faida. Alimtambua sana Mola wake na alikuwa na imani.
Hata watu wakamuuliza, ya Aba Bakar, bima arafta rabbaka, hasa kwa kitu gani umemjua huyu Mola wako mpaka unapigiwa mfano Abu Bakar? Akasema, laqad araftu rabbi bi rabbi walaula rabbi ma araftuhu, mimi nimemtambua Mwenyezi Mungu kwa taufiki yake tu, wama tawfiqi illa billah, na ingekuwa sio taufiki yake pia na mimi nisingeweza kumtambua Mwenyezi Mungu jalla jalal. Waislam, ama tukiwa tunaendelea na masiku matukufu, walfajr wa layalin ashr. Layalin ashr, Ibn Kathir anasema ni hizi siku 10 ambazo za Dhulhijja. Ni siku ambayo kila siku ina fadhila kubwa sana. Ni siku mzito, ndani yake kuna siku hapo Ibrahim ulqiya fi nar, alitoswa katika moto miongoni mwa masiku haya. Ndani yake kuna siku wadhannuni idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Nun, Imam Malik anasema jamu yake ni nan au nunan. Nun ni yule samaki alomeza Sayyidina Yunus. Yunus mwana wa Matta, kutokamana na habari zake amesimuliwa katika majina mbalimbali ndani ya Qur'ani, kama katika suratu Safati, wa inna Yunusa laminal mursalin wa inna Yunusa laminal mursalin idha baqa ila alfulki almashhun fasahama fakana minal mudhahadhin. Yunus hapo aliitwa abiqun, idh abaqa abdun abiqun, kwa kukimbia watu wake. Kwa hiyo alitajwa katika majina mengi Sayyidina Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Waislam, maudhui ya leo Uislamu umetufundisha mengi kama alivyokusha kusema, hata tutakapokuwa tunaugua tunazo tiba nyingi sana za asli, na hizi dawa ambazo Uislamu umetuelekeza ni baharul la sahila la, ni bahari hazina ufuo, na ni lazima tuzitumie kwa sababu ni haki yetu, haki yetu. Waislamu ndo wa mwanzo kuelezea mambo ya kula kwa diet, na Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema bid'a ya kwanza kuzuka kwa Waislamu ni kula sana na kushiba. Lakini iko hadithi ya Mtume akisema sumu tasihu, fungeni mpate afya. Kwani watu wakibaki na njaa wanakufa au wanapata afya? Naam, kwa sababu unapokula chakula Muislamu kinaenda sehemu kuu tatu. A, sehemu ya mwanzo kinaenda kurutubisha mwili, kinachambuliwa, vitamini zote zinatolewa, inabakia hamna chochote, inakuwa sura ya makapi, mtu anakwenda kufanya haja, vitamini vyote, wanga vyote, protini zote zimetolewa zote, ndo mtu anakwenda kujisaidia. Sasa hiki kikishatolewa kinaenda sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili kinapelekwa moja kwa moja chakula hicho hicho sehemu ya energy, kutia power, unakuwa aqwiya. Ndio maana mtu akiwa hajala anakuwa dhaifu, mtu akiwa mnyonge ambia wewe uli nini, lakini akiwa sawa sawa ameshiba, mtu anafanya nguvu. Mara nyingine mtu anasema ngoja kwanza nile nifanye hii kazi. Kwa hiyo chakula kinaenda sehemu ya kutia nguvu mwilini. Sehemu ya tatu kinaenda sehemu ya reserve. Wazungu wasema a reserve never goes bad, akiba haiozi. Na hii reserve tenki yake au store yake inakuwa chini ya ziwa au chini ya moyo kwa lugha nyingine. Kwa mwanamke store yake ni kubwa kuliko mwanaume, inakuwa maziwa yote au kifua chote kina tenki kubwa au ina store kubwa kuliko mwanaume. Hii akiba ni kwa ajili ya nini? Mwenyezi Mungu ametuumba kwa miujiza, ndio maana akasema wa fi anfusikum afala tubsirun, hizi nafsi zenu hata hamuoni mkatambua azmatillah, ukubwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu, wa kibriyatuhu allati ta'ummu fi sab'i samawati wal aradhin, na umimi wake Allah anaweza, huwa mudirul kauna yudirul kauna haithu yasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni fundi, ni mjuzi, ni khaliq wa khaliquna wa duna man siwahu makhluq, huwa sani'u almasnu, ni designer wa vilivyo designiwa. Yeye ndio mubdiin, mwanzishi wa kila kitu, Allah jalla jalal. Sasa basi, hii akiba iliyowekwa hapa, unaweza ukapata a long journey. You have got a long journey. Umepata safari ya mbali, usafiri au chombo kikaleta shida, usipate chakula siku moja na siku ya pili, huwezi kufa kwa njaa ya siku moja. Ndo kile cha hakiba kinatolewa sehemu ya hakiba ya kuhifadhi kwenye ghala la chakula, kinapelekwa sehemu ya energy, unapata kuishi. Na ndo maana mwanaume atakaa labda siku 5, ya sita anakufa kwa sababu tenki yake ni ndogo ya chakula. Lakini mwanamke atakaa muda mrefu. Na hata waliyadhu billah, mtu akiwa amepatwa na maradhi haya ya kisasa, ugonjwa wa kisasa, mwanamke energy yake na akiba ya vitamini vyake ni vingi, tenki lake. Kama ameathirika na mumewe, basi mume atakufa, pengine akaolewa na mume wa pili akafa, na akaolewa na mume wa tatu akafa naye, bado mwanamke ana struggle, wale virus wa HIV bado hawajamuathiri, na pengine hata dozi hatumii. Kwa hiyo mwanamke ana nguvu kuliko mwanaume. Hivyo ndo Allah alivyoumba. Sasa kuna magonjwa ikiwa itakiwa tule tuweke hakiba, lakini Mtume asema tufanye diet, tufunge, na katuwekea saumu nyingi sana. Katuwekea siku 29 ama 30 za Ramadhani, ayamil bidh tarehe 13, 14, 15 ya mwezi, katuwekea Jumatatu na Alhamisi, kesho au kesho kutwa katuwekea saumu ya Arafa, lakini kuna Ashura na kuna vikafara kibao vya saumu. Sasa Mtume si tunaweka akiba ehe. Sasa sikiliza, Mtume alikuwa ni daktari na maradhi mengi yanapatikana kwa kula sana. Ukila mwaka mzima bila kufanya diet, asubuhi umekunywa chai na chapati na vitumbua, umeweka akiba. Mchana alghada ukapata tena chakula, ukapata wali na ndizi, umeweka akiba. Jioni ukapata makande au ugali, umeweka akiba. Hii milo mitatu hii, japo katika Uislamu hakuna milo mitatu. Nahnu la nakul hatta najua, sisi Waislamu hatuli mpaka tuwe na njaa. Wa idha akalna lan nashba, na hata tukila hatushibi sana. Chakula huwa tunakigawa sehemu tatu, sehemu ya hewa, sehemu ya maji na sehemu ya chakula, na tuna mkao maalum. Ndio maana nikasema Islami na allamana tamama kulla shi. Uislamu umetufunza vipengele vingi sana. Tutaallaqu na Uislamu. Hana kheri ambaye hakubahatika kuwa Muislamu. Karibuni katika Uislamu. Wasiokuwa Waislamu, kwa sababu Uislamu hauna uchoyo. Na hatusemi dini yenu mbaya, ila karibuni katika Uislamu. Karibuni, karibuni. Uislamu ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na hata mitume wengi pia Waislamu sana wengi, aya zinavyotuambia katika kitabu chetu. Sasa sikilizeni ndugu zangu wa Kiislamu, Ina maana kutokana na hali jinsi ilivyo, ukiwa unaweka reserve, akiba akiba, unajaza tu, mwaka una siku 360, ina maana hii store unajaza, inafikia stage inakuwa fulu kwa sababu haitumiki. Sasa kile kinachowekwa akiba hakikai mfumo wa chakula, kinakuwa mfumo wa mafuta, cholesterol. Sawa. Ikishakuwa mfumo wa mafuta, yale mafuta kwa sababu ipo chini ya ziwa, yanaanza kuuzunguka moyo. Yakiuzunguka moyo, moyo huwa unapiga hivi, unapata shida, unabanwa na mafuta, hauko huru moyo, mpaka yanakamata ile mishipa ya moyo. Unajua kichwani tuna control box, ni akili, na hii ili ifanye kazi, Mungu kaiwekea mamilioni ya sensa. Usoni tu kuna sensa zaidi ya 16. Macho haya ni sensa, ina maana ukisensi kutizama kitu umetishiwa, ile ukikwepa hivi, jicho limeona, limepiga picha na kamera yake inahifadhi hapo hapo, inapiga afu ina save, haidelete kwa muda mrefu. Sasa kile kitendo cha kutishwa haraka sana, hii ina sensi, inapeleka kwenye ubongo. Ubongo hauwezi kufunction, kufanya kazi mpaka uulize macho, hebu nieleze habari, kumekuwaje? Ambia tunataka kupigwa, tupe msaada, toa kiungo kitusaidie kubloki. Lakini moyo, control box ambaye ni coordination iliyokuwepo katika ubongo, brain, haiwezi isipokuwa mpaka ifanye kazi. Kufanya kazi inatupia spark au inatoa moto, sharp switch zake zinafungua kwenda kwenye moyo. Sasa moyo ni kiungo ambacho kinatakiwa kifanye kazi kwa haraka sana. Sasa hapo sensa hii inaeleza, inaulizwa pale pale, huyo aliokutisha ni ngumi ya mtu mzima au ni mtoto tu umempakata, mtoto mchanga anakutishia usoni, naye akuumiza, lakini ile gadi yake, bloki yake si sawa na mtu mzima. Na mkono ni tofauti vile vile na ngumi au na jiwe, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa pale haraka sana moyo unatoa taarifa, unapewa taarifa, bwana, kuna kofi la mtoto. Kwa hiyo toa mshipa namba fulani haraka uende kwenye mkono, asitumie nguvu sana, atamvunja, ni mtoto, fanya tu kidogo hivi. Alafu na shingo naye mishipa fulani akafanya hivi. Ndio unakuta yani katika nafsi kuna miujiza na kuwepo kwa Allah. Unakuta ghafla umekwepa afu umefanya hivi bila hata kujali. Na lile tukio halina ukubwa, moyo hata haushtuki, pale pale tu bila kutoa vurugu unatoa tu ta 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 ta. Lakini kama ni kitu kikubwa, labda ni panga, moyo unapewa taarifa, toa mshipa wa mwisho wenye nguvu. Basi itatoa mshipa mkubwa kiasi ukishika pahala unaweza ukavunja, ukabloki, ukapiga, na wakati huo haikosei. Ikatoa mshipa wa mkono na mshipa wa mguu, mguu wewe inama. Umeona? Na ile shughuli ikiwa nzito, hata lile tukio halikutokea, kazuia ghafla, na macho yanaambiwa sasa someni, umeona, someni, lakini ikiwa inataka kuja haraka haraka mtafumba macho yenu. Unaweza ukafanya tukio hilo halikuja, lakini na moyo wenyewe mpaka ukadunda kwamba mshtuko mkubwa, tungepata balaa. Vinashirikiana, wala haukosei moyo. Umetishwa juu huku, moyo kwambie bloki na mguu, haukosei mahesabu hata kidogo. Neema ya Allah ni control box namba 1 duniani, haijai kutokea. Lakini hizo control za mashine zingine unaweza ukabonyeza hapa, unataka uwashe kule, kuna waka huko, mara unaambiwa waya sijui zimejilupu sijui zime, lakini hii ni hali ya mwili. Vivyo hivyo unaweza ukachukua chakula unakula, moyo tayari ushaambiwa na sensa ya macho, huu ni wali, haya chota, anachota, anaona. Mkono peleka, haya mdomo fungua, akishafika karibu anaingiza mdomoni, anaanza kutafuna, macho yamehakikisha, bwana mimi naona safi, haya peleka mdomoni. Lakini ulimi nao ni sensa, unaambiwa sikilizia. Wanakula kata, wasikia jiwe hapo, ulimi unapeleka akili haraka haraka kwenye control box, unapeleka mawasiliano, iko jiwe tena ni hatari, kuna appendix. Basi koo haraka sana linaamrishwa, funga koo lako usije ukafungua, kuna hatari. Ulimi sasa anza kuchambua, na meno yanaamrishwa yanyanyuke, yasifanye fujo, msisage, mtaumia meno. Jiwe lile linatafutwa, likishapatikana linatupwa ta. Baada ya kutupwa, Ulimi ambia vipi? Sasa kashatoka, aendeleni. Koo nalo napewa taarifa linafungua, haviendie ndio ovyo ovyo. Wa fi anfusikum afala tubsirun, katika nafsi zenu hamuoni mlivyoumbwa. Sasa Mtume kwa sababu anayajua kutoka kwa Mola wake, anajua nafsi za binadamu, kuumbwa ni muujiza mkubwa sana. Sasa ule moyo ambao utakiwa ufanye kazi kwa uhuru, ile lizevu inajaa inaufunika ule moyo. Sasa ule moyo, ile kazi yake, so moyo ni kusukuma damu. Miongoni mwa madhara makubwa, moyo ukishabanwa na mafuta, madhara makubwa katika mwili wa mwanadamu, moyo unasukuma kwa shida. Ukisukuma kwa shida sana ule moyo haurudi pale pale, unakuwa unatanuka, na mtu anapumua kwa shida na anachoka mapema. Ukitanuka mtu anaanza kukohoa na anaanza anakuwa na pressure ya kupanda au ya kushuka. Akiwa na ya kushuka, muda mchache anakuwa anaishiwa na nguvu, anakuwa hoi sana. Moyo haufanyi kazi sawa sawa, moyo umezungukwa na mafuta. Lakini athari za moyo kuzungukwa na mafuta yakijaa katika mishipa, kuna mwezi 11, no, mwezi 9, 11 na 13. Hizi ni siku za witiri kila mwezi. Hizi Mtume sallallahu alaihi wasallam alituamrisha tufanye hijama chuku, kwa sababu hata baharini kuna kipindi mawimbi yanafurika kutokana na miezi. Sasa katika mwili hizo tarehe 3 kila mwezi, mwili damu inakuwa ina presha kubwa. Sasa moyo kama haujasalimika na haya mafuta, unasababisha kupasua mishipa mikubwa ya shalali hii, irdima hii ya shingo hii, mishipa hii. Basi ikishapasuka hii ndo mtu anapata kupooza, anapata stroke. Kwa hiyo Uislamu kwa mara ya mwanzo umetuletea kinga ya stroke. Kila mwezi mtu itakiwa afanye hijama mara 3. Hii inaitwa hijama shahria. Katika hizo siku ni siku za kufanya hijama, na ndio maana mtu anakuwa anasinzia ovyo, damu yake tayari ishakuwa nzito na ufanisi mwingi, na inasababisha mpaka mtu akawa na moyo wenye tundu, inasababisha mtu kuwa moyo wake umetanuka. Lakini hizo tatizo za presha ni kutokamana na moyo umegubikwa na mafuta. Kwa hiyo Mtume alivyoyaona haya akasema, sumu taswihu, embu fungeni mpate uzima, kwa sababu utakapofunga siku 30 tokea asubuhi hujapata chai, sasa mwili unaishiwa na nguvu. Sasa kile chakula kilichowekwa pale kwa mfumo wa mafuta kinakamuliwa, kinaletwa sehemu ya energy. Mchana tena hujala, kinakamuliwa tena, kinaitwa sehemu ya energy. Jioni tena hujala, siku 30 nzima unakula mara moja tu, pengine hata daku likakupita. Basi chote kinakamuliwa mpaka store inatumika, inaonekana full, na moyo mwenyewe unafanya kazi vizuri. Na utaona hata wale watu wenye mafuta tumboni utakuta vitambi kidogo vinapungua kwa ajili ya kuja mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa Uislamu unaangalia maslaha sana ya afya ya mwanadamu. Pia vile vile kuna dawa tumeelekezwa ambazo ni dawa ghali kabisa, watu wakizitumia wanapona. Mfano kuna firigisi ya kuku. Hii firigisi ni dawa moja ya ajabu sana, watu hawajaijua. Mtu akiiosha vizuri ile firigisi, akichukua ile ngozi yake ya ndani akaianika, akiisaga ile, basi atakapoisaga ile akinywa imma na uji, ni dawa namba 1 kwa ajili ya vidonda vya tumbo, hata viko vya sampuli gani. Hata tena sasa hivi nina mpango pia nayo nianze kutengeneza dawa yake. Kuna dawa siki ya mnazi. Hii siki ni dawa namba 1 duniani, lakini ili iwe dawa inatakiwa ivundikwe katika ardhi miaka 3. Ikishavundikwa ardhini ile siki yenyewe miaka 3, dawa yoyote tengezea, na hiyo siki ni dawa madhubuti ya maradhi mengi. Miongoni mwayo ruahu, yule mtu ambaye ana damu za puani zile zisokoma, kwa kweli ni dawa namba 1. Hizi dawa za asili tumeziwacha sana. Sasa Waislamu, nataka nitoe elimu moja halafu nikupeni na dawa kama mbili insha Allah. Elimu ya kwanza ninayoitoa, kuna baadhi ya dawa tumesifiwa. Dawa ya nguvu za kiume ni nzuri na watu wakatumia wakapoa, lakini we huponi. Dawa ya madonda ya matumbo ni nzuri, watu wakapoa, lakini we huponi. Dawa sijui ya nini ni nzuri, we huponi. Unajua kwa nini huponi? Ni kweli kuna dawa ni nzuri, lakini we huponi kwa sababu mwili wako una sumu. Ukiwa mwili una sumu, Basi utakapopata dawa kama ni mzuri hupati nafuu. Nitakuonesheni njia mbili za kutoa sumu biidhnillahi lkarim. Mwili wingi wa kutumia madawa unaweka sumu katika mwili, na ni kama mtu wa madawa ya kulevya, kadri anavyozidi kutumia yale madawa anazidi kutumia dozi kubwa, baadaye dozi ndogo haimtoshi mpaka atumie dozi kubwa sana. Na kuna baadhi ya watu halali mpaka apate panado, mwisho kichwa kinazoea vile, yeye hana nafuu, na inafikia stage zile panado zinadunda mpaka atumie diklopa, kila siku anaongeza dozi hivyo hivyo. Ina maana unazidisha chemical ndani ya mwili. Inafikia stage mwili haukubali dawa tena, ushakuwa kama ni ulevi na damu ushaichafua. Sasa nataka nikufundishe Muislamu kutoa sumu. Na sumu zikijaa mwilini mwako unajua dalili yake ni nini? Kwanza kupata ganzi miguuni au miguu kuwaka moto. Halafu vile vile hisia hata ya ngozi, baadhi ya sehemu hata ukiguswa husikii, au kujikuna kuna ovyo, au kuanza kutoka upele. Hizi ni katika mchafuko wa damu. Alafu vile vile ni katika kuwa na sumu, vile vile na macho kukosa nguvu ya kuona na vizunguzungu vya hapa, na kupoteza ladha katika chakula, na kupoteza hisia za ngozi na mwili. Hata katika tendo la ndoa mtu hana hamu, mwili tena umeshakwisha, na kupoteza kusikia sawa sawa. Mwili umejazwa sumu, na sumu unazipata katika vitu vingi sana, vinywaji ambavyo kwa kweli si vya asili. Nikwambieni kitu kimoja, naweza manake kuna watu ana tumbo la ajabu hata halieleweki, hichi ni kitambi, baba ana kitambi na mama ana kitambi, hatukashifu. Lakini kwa kweli sisi Waislamu, idha wajanna akalna, tunapopata tunakula, na tukiwa tumekosa swabarna, tunakuwa na subra, kwa sababu tunajua hata kufanya diet ni uzima wa hali ya juu kabisa. Kwa hiyo maradhi mengi ni kula maminyoo, kula hovyo, hasa kula bila ya mpangilio ni hatari ya hali ya juu sana. Kuna vyakula vinaleta sukari sana, vinasababisha mtu kuwa, maanake ile kongosho inashindwa ku resistance, hatimaye mtu anapata matatizo. Tuna uwezo tukaitibu sukari kwa kumpa mtu dawa au kwa kumpa maelezo maalum, lakini pia tuna uwezo wa kumpunguzisha mtu mwili kwa kumpimia ale vyakula gani. Itakiwa mtu ale vitu vya asili, hata juisi asiikamue, ale lile tunda lenyewe, apunguze vitu vya mafuta, chapati na kadhalika, na vitu vya wanga pia apunguze. Sasa Waislamu nisikilizeni kwa umakini sana. Mtu ukiamka asubuhi ukachukua maji moto kwenye glasi, halafu ukakamulia malimao manne, au bila ya maji moto ukakamulia malimao yale yaloshiba yenye nguvu, kamua malimao manne. Ukishakamua yale malimao manne, ukianywa makali, tia na kijiko kimoja cha asali, lakini asali yenyewe. Na hii asali ni dawa, lakini kwa kupunguza ule ukali wa limao. Kunywa, tumia wiki nzima kufanya hivyo. Ukiamka asubuhi, malimao manne, kijiko cha asali. Muislamu, utakuwa umetoa sumu zote mwilini. Kwanza, kama una tabia ya kuotaota madude, afu kama kumeungua ungua usoni, ghafla utaona ile hali inaondoka, billahi alaikum. Lakini pia utajiona mwili unakuwa mweupe, alafu utaona jasho yako inakuwa kama maji, haitoi harufu. Utapata kizunguzungu kidogo, kwa sababu limao linakamua kidogo kizunguzungu. Likiwa linakamua damu, lazima upate kidogo kizunguzungu. Kwa hiyo utatumia, ukijiona mwepesi, ukiona jasho imekuwa maji maji, basi nikuambie ndugu yangu Muislamu, hapo mwili wako unakuwa msafi kabisa, umesalimika kabisa. Sasa hapo jichunge kutia poison, kama ni madonge unaokunywa ambayo mwenyewe unayajua, punguza ile. Maanake kuna mtu anakula vidonge kama vyakula hivi, mfuko mzima unazinywa zote hizi, ndo hayo maganzi yatakuacha ndugu yangu Muislamu. Kisha ukishatumia malimao ujue ndo umeanza upya, kama umezaliwa upya, huna affect yoyote mwilini. Ndio maana tunapenda hizi dawa za mitishamba, kwa sababu hizi hata unywe 100 isipokuponya basi haiachi athari, kwa sababu yenyewe imekaa mfumo wa chakula. Kwa hiyo hata malaria zinavyokuwa sugu ni madawa ambayo mara kwa mara unarejelea, Lakini zamani tulikuwa tukiitibu malaria hata kwa mivuke tu, na dawa za malaria mzuri kabisa ziko, lakini kuna watu wanatembea na maradhi kila siku lazima aumwe. Lakini ukijitibu kisawasawa kwa njia za sharia za dini, basi unaweza ukakomesha vitu kama hivi katika maisha yako. Sasa nisikilize Muislamu, hiyo ni njia muhimu sana ndugu yangu Muislamu. Lakini kuna watu wengine malimao hawayawezi. Kuna watu wengine malimao hawayawezi kwa sababu tayari yashapatwa na maradhi ya vidonda vya tumbo. Na mimi nakushauri usije ukatumia vitu hivyo vikali, kwa sababu utakuwa hulali, utaliamsha hilo tumbo, utalia. Na usiseme Sheikh Othmani tayari kisha aniua. Na kuonya mapema kwa kukupa notisi na indhar. Tabaa, tumetengeneza dawa tunaziita hububia. Hivi ni vidonge Waislamu. Hivi ni vidonge kwa ajili ya kutoa sumu mwilini, pia kumsaidia asopata choo, pia huongeza sana hamu ya kula, hutoa pia na uchawi jinsi vilivyotengenezwa. Alopata stroke vinamsaidia mtu mwenye unene wa manyama na yule mtu ambaye ana tumbo kubwa, kama hapendi basi hii dawa inamsaidia. Kwa hiyo inakamua mafuta na kwa kweli inasaidia shughuli sasa kama moyo. Ni dawa, ni vidonge vikali ambavyo ukinywa viwili leo hunywi mpaka zipite siku 5 au zipite wiki nzima. Tena unakunywa viwili tu kwa kupitanisha, unakunywa kimoja, baada ya masaa mawili unakunywa cha pili, hunywi tena mpaka wiki inaisha, na imeelezewa. Hii dawa tumeitengeza kwa ajili ya kutoa sumu mwilini. Ni dawa watu wengi sana wameipenda kwa sababu inavyolainisha choo pia na kusalimisha na matatizo mazito ya bawasir. Sasa ukiwa unapata choo kigumu, bawasiri nayo haiko mbali. Hii dawa inapatikana kwetu. Lakini moyo ambao ushakuwa na mafuta, uliotanuka, wenye tundu, afu kuna tabia ya moyo kuuma, na kuna mtu ana tabia upande huu hawezi kulalia. Sasa hiyo ni athari mbaya. Tumekupa hii dawa ya kukamua mafuta, lakini tukakutengenezea hii dawa ya moyo. Kwa kweli mimi nasema kuna watu walikuwa na hali mbaya, ni hizo hela tu, lakini ilikuwa wapelekwe India kwa matatizo ya moyo kipindi kile cha zamani. Lakini tumewapa hii dawa, imefanya kazi nzuri. Nakumbuka siku miongoni mwa siku, nakumbuka yuko mtu mmoja alipata kuichukua hii dawa kwangu. Alivyokuja kuichukua, wallahi huyu bwana zile dawa alizokuwa akizitumia sijui za kihospitalini za kizungu au za kienyeji, akachukua dawa zake zote alizokuwa amepewa dozi za moyo akazitupa. Akaulizwa na mkewe, kwa nini unatupa? Asema, miaka yote hali yangu mbaya kuhusiana na moyo na kunywa dawa kama chakula, sipati hata nafuu. Hii dawa ya huyu ustadhi imetumia tu siku mbili, nimekuwa mzima. Mimi dawa zangu ni hizi, mwambie ustadhi anipe dawa 10. Ala, mimi nikamwambia hii si tunahesabia ndio dozi kamili yake. Asema hata kama we nipe. Nikamwambia kwa sababu hazina madhara dawa za suna, shika. Mpaka leo ni mzima, na mpaka leo ametengeneza urafiki mkubwa na mimi, ananipenda kwa sababu nimekuwa daktari wake. Ni kweli naipromo hii dawa, lakini ni nzuri sana. Huzibua ile mirija iliyoziba, kwa sababu mtu usianze kutibu moyo kwamba moyo mkubwa. Huo moyo una sababu yake, ukiutibu utanywea baadaye utakuwa tena. Kwanza ondosha kile chanzo cha kuwa mkubwa, ile mirija kwa ajili ya kuziba ile ifumue. Hii dawa hushusha presha, huondosha mafuta yasiyohitajika moyoni, huondosha maumivu ya moyo, na vile vile moyo mkubwa au uliotanuka au wenye tundu, inasaidia hii dawa hii. Kwa hiyo tunakushauri wewe ambaye umehangaika sana, dawa hii imepatikana ya moyo, na hii hububia kwa ajili ya kupunguza sumu pia vile vile mwilini. Hii itakusaidia, lakini hii itazidi kusafisha, utabakia salama. Tupo nchi ya Tanzania, katika mkoa wa Dar es Salaam, katika mji Buguruni Rozana, nyuma ya kituo cha polisi. Ukifika hapo Rozana Mahatta basi, kwenye station ya basi pale, hembu jaribu kutupigia kwa namba hizo zinazopita hapo. Hizo ni namba zetu, insha Allah tupate kukusaidia wewe ambao umekuwa na sumu nyingi mwilini, lakini pia umesibiwa na tatizo la moyo. Lakini hizi zote ni fadhila za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikutajieni dawa ya moyo imetengenezwa na viungo gani? Hii tumeita Qalbun Maridh. Popote ulipo tuna uwezo wa kutumia. Imetengenezwa na dawa za asili kabisa, zikiwa ndani yake ni dawa za suna. Imetengenezwa na kitunguu saumu. Asaumu Mtume alivyokuwa pale Madina kwa Aba Ayyub al-Ansar, kitunguu saumu alikataa baada ya kuletewa chakula, akasema ana unaji wa antum fakuluhu, mimi nazungumza na malaika, haifai mdomo wangu ukawa na harufu, lakini nyie tumieni kitunguu. Ulama wanasema kitunguu kina faida takriban, kinatibu maradhi 40. Kitunguu saumu na moyo ndio chenyewe, kitunguu saumu kimewekwa ndani yake. Kuna haba sauda, Mtume asema ni tiba juu ya kila maradhi kasoro uzee na umauti. Hii dawa mtu mzee kutibiwa asizeeke haiwezi, au mtu asife haiwezi, lakini haba soda inatibu maradhi mengi sana ndugu yangu Muislamu. Na haba soda ni dawa ya suna, ni dawa ambayo Mtume kishatumia, kahimiza, kaikemea sana, basi tumeiweka humu ndani kwa kiwango maalum. Kwa hiyo kitunguu Mtume kakihimiza, haba soda Mtume kahimiza, lakini pia tumewekea na mwegea. Ama huu mwegea ni dawa ya mambo mengi sana, na mwegea hii nasema ni zawadi kwetu nchini Tanzania. Mwenyezi Mungu katuletea dawa hii, ni dawa ya ajabu sana wallahi, lile tunda lake. Basi vile vile tunayo mwegea tumeweka, lakini mchaichai ni dawa namba 1 kwa matatizo yote ya kukausha mafuta katika moyo. Hivi navyo vimetiwa, ni dawa hizi tu ndo zimechanganywa, lakini habari yake ni ya hali ya juu. Kwa kweli tunastafidi sana tunavyoitangaza dini na suna kupitia njia hizi za tiba. Kwa hiyo watu ambao watakaopoa ni insha Allah akidi watapoa, lakini watakapopoa wajue hii taaluma sio ya Othman Michael wala si ya shekhe. Hii ni taaluma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Waislamu nakupendeni sana kwa ajili ya Allah, mafanikio mema wale ambao tayari wamehangaika na matatizo haya, basi inshallah tumieni hizo taratibu ambazo nimekuambieni. Wajazakumullahu khairan ala husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.